Najua.
Usisahau Gen Z anaweza leta shida. Tuko pia unajua
Gen Z jamani.
Gen Z mkakamavu Chris Kimani pia ako studio.
unaweza ona maandamano.
Nianze kuona hapa.
Maandamano imeanza saa hii.
Tusianzishe maandamano kwa haraka.
Sianze maandamano saa hii jamani.
Haya, sawa sawa basi Gen Z pia yuko ndani ya mjengo. Na pia pamoja na Apostle Daniel ambaye ni mshauri wa maswala ya ndoa.
Yes.
Unajua kila siku ya Ijumaa ama alikuwa anakuja kila siku ya Alhamisi, lakini tukasema atakuwa anakuja siku ya Ijumaa.
Tukasema Friday. Yes.
Kwa hivyo basi tuko tayari kuweza kujifunza mengi pamoja naye na nichukue tu fursa hii nimkaribishe hapa studioni.
Ndio. Good morning Apostle.
Good morning too.
Uko mzima?
Nashukuru Mungu niko mzima pamoja na jamii yangu na Bwana ametulinda.
Ndio. Yes. Kweli kabisa.
Amen.
Nafurahia pia nikiwaona mkiwa wazima pamoja hapa na Princess na Gen Z, na ninaona kwamba hatafanya maandamano maana hajaachwa nyuma.
Ehe. Yes. Hatafanya maandamano, unajua lazima atambuliwe.
Yep. Asante sana.
Na karibu, najua next time tulikuwa tunaongea tulianza na yale mambo ambayo nafaa mwanamke mgani ambao unafaa kuweza kumuoa ama anafaa kuolewa.
Ehe.
Last week Thursday tukakuwa basi tukaingia upande wa mwanaume, na pia leo basi tunaingia courtship ama uchumba. Ni mambo gani ambayo anafaa kuweza kufanya wakati ambapo watu kwenye uhusiano ama kwenye uchumba ama kwenye courtship?
Yeah. Ehe.
Kuna yale mambo ambayo huwa tunafanya na labda haitakikani kufanya, na pia kuna yale ambayo tunafanya ambayo tunafaa kuweza kufanya.
Kabisa.
Sasa leo umesema utakuwa unatuambia kwa ile courtship ama katika ule uchumba ama katika mahusiano ni mambo gani ambayo yanakubalika kufanywa, ni mambo gani ambayo hayakubaliwi kuweza kufanywa.
Yeah.
Karibu sana Apostle.
Asante sana na karibisha wasikilizaji wetu wote mahali popote walipo.
Yes. Ndio. Yes.
Jina ni Apostle Daniel GM, pale vile tulivyosema pale awali ya kwamba ni vyema tukaweze kujua ya kwamba Mungu na mipango yake alikuwa na kusudi ya kwamba tuweze kuongezeka.
Ndio. Yes. Yes.
Na katika kuongezeka hauwezi ukaongezeka pasipokuwa na kwenda kulima.
Yes, kweli.
Kwa hivyo ikawa lazima akaweze kuumba mwanaume, na kwa sababu hawezi ongezeka peke yake, akaona ni vyema muweze kumuumbia msaidizi wake.
Ndio.
Tukiangalia hapo Genesis chapter number 3, number 2 kwanza tuangalie hapo kuanzia mstari ule wa 18 pale 20 mpaka 23.
Ndio.
Hapo tutaweza kupata kiini vizuri. Kwa hivyo naomba Princess atusomee hapo ili tuweze kuelekeshwa, tujue ya kwamba kuoa na kuolewa ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
Ndio. Genesis 3
Genesis
Chapter 2
chapter 2, kumradhi.
chapter 2.
and verse number 18 to number 23. Naomba kama umefika hapo tusome.
Chapter 8, verse 18, Genesis chapter 2 inasema, Bwana Mungu akasema, si vyema huyo mtu awe peke yake.
Ehe.
Anasema nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. 19 unasema Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msitu na kila ndege wa angani, akamleta Adamu ili aone atawaitaje kila kiumbe hai. Jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. 20 nasema Adamu akawa majina yao kila mnyama wa kufuga na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. 21 Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavuni wake mmoja, akafunika kwa nyama mahali pake. 22 Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaifanya mwanamke, akamletea kwa Adamu. 23 Adamu akasema, sasa huyo ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu. Basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume.
Asante sana. Basi tunaona hapo Mungu anatuelekesha kupitia neno hilo. Alikuwa ameumba Adamu, akaumba wanyama na akatafuta msaidizi katika wale wanyama, akakosa msaidizi.
Yes. Yes.
So akasema kwamba ni vyema nikaweze kumuumbia msaidizi. Kwa hivyo licha kwamba alikuwa ameumba wanyama, aliona hakuna mwenye anaweza akafanana kumsaidia yule mtu anaitwa Adamu.
Yes. Ndio.
So akaona ni vyema akaweze kutafuta mwingine wa kumsaidia, na ndipo akaweza kumtoa upavu moja akamuumbia mwanamke.
Yes.
Na maandiko yanasema kwamba alimpatia usingizi mzito ili amtoe hiyo upavu.
Ndio.
Na alipomtoa, wakati ambapo alipomuumbia yule mwanamke, alimpelekea na akamwambia kwamba huyu ni mke wako.
Yes.
Lakini Adamu mwenyewe anasema kwamba sasa huyu ni mke, maana sasa ametoka kwenye upavu wangu. Kwa hivyo Mungu akampatia uwezo wa Adamu kuchagua.
Yes.
Na ndiposa kwamba mwanaume ndio huchagua mwanamke, si mwanamke huchagua mwanaume.
Mwanaume.
Kwa hivyo hiyo ndio mipango ya Mwenyezi Mungu.
Yes.
Kwa hivyo vile tumekuwa tukifundishana kwamba tujue ni nani ambao wa kuoa na ni nani ambao si wa kuolewa, ni nani ambao wa kuoa na si nani ambao si wa kuoa, basi tumejua zile viegezo ambao tunahitaji kuangalia.
Yes. Yes. Ndio.
Na nikaona ni vyema pia tujifundishe kwamba katika sasa tumejua mke mzuri ni nani, mume mzuri ni nani, lakini je, katika ile mahusiano tutaingia sasa kuingia kwa courtship ambao ni mahusiano ya uchumba.
Mume mzuri ni nani? Ndio. Ndio.
Ni si mambo ya girlfriend na boyfriend.
Yes.
Hii ni mambo ya uchumba, watu
Ambayo itaelekea kwa ndoa.
ambao wanaelekea kwenye ndoa, wako na nia ya kuingia kwenye ndoa, wala wanasema kwamba sasa maisha haya nataka kusettle.
Yes. Yes. Yes.
So hiyo ndio mpango ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni vizuri tuelewe ya kwamba kuna mambo ambayo tunafaa kuzingatia ama viegezo vya kuzingatia katika hali ya uchumba.
Ndio. Yes.
Sio kwamba kila kitu tutafanya na sio kwamba kuna mambo ambayo tutaepuka kufanya.
Ndio.
So kuna ya kufanya na kuna ya kutofanya.
Yes.
Na ndiposa tungesema kwanza tuanze na yale mambo ambao hayapaswi tuyafanye kwenye uchumba.
Yes.
So jambo la kwanza tunahitaji, kama umeamua kwamba ni kuolewa na fulani ama ni kuoa fulani, usiwe mtu ambao ni double dealer. Maana hapo ndipo chanzo ya uchumba kuvunjika sana. Sababu unakuta kwamba nimewahi kuwa na cases kama hizo katika even in our church.
Yes.
Unakuta kwamba mtu amesema kwamba anataka kuolewa na fulani ama anataka kuoa fulani.
Yes.
Lakini unakuta kwamba amepanga wedding of course, lakini kando na wedding kuna mwingine ambao ni wa saloon, kuna mwingine sijui ni wa kulipa nyumba,
Yes.
Mhm.
kuna mwingine sijui anampelekea hiki na kile.
Inakuwa line.
So unakuta kuna line mpaka unakuta huyu mtu anakuja anakuambia, "Apostle, unajua mimi nimeshindwa, nitaolewa na nani?"
Na nani? Yes.
Kwa sababu yeye ako labda na wanne, labda ako na watano.
Yes.
So kuchagua pale inakuwa ni vigumu. Kwa hivyo ni vizuri tujue ya kwamba ukiwa kwenye uchumba, double dealing unaachana na yeye.
Sasa Apostle, si wanasema saa zingine pia ukienda soko unaangalia ile nyanya yenye ni mzuri utaenda nayo, so lazima uchukue uone, uchukue uone, ama hiyo inafaa kuwa na, because lazima upate the best person.
So inafaa kwa sababu umeshajua mke mzuri ni yupi na mume mzuri ni yupi.
Yes.
So kabla hujaanza uchumba, kwanza jua huyu ni nani.
Yes.
Huwezi ukapata tu mtu uchajua yeye tabia zake ni gani, usamwambia kwamba ninataka nikuoe ama nataka niolewe na wewe.
Yes. Ndio.
Kwa sababu pale katika kujua mtu, kwanza unaweza ukampeleleza, ukajue kwamba huyu mtu anafaa wa kuweza kuoa ama wa kuolewa naye.
Yes. Ndio.
So kama ni mwanaume, maana yeye ndio uchagua mwanamke, basi unafaa uangalie viegezo vya kuangalia yule mwanamke kabla hujaamua kufanya uchumba.
Yes. Yes.
Unajua uchumba ni kwamba sasa uko tayari kuingia kwenye ndoa na umeamua kwamba huyu ndio nitaolewa naye, huyu ndio nitaoa naye.
Yes. Umeamua. Yes. Ushaamua ni huyu. Okay.
So unakuta kwamba tayari usafanya uamuzi.
Yes.
So kwa sababu umeshafanya uamuzi, kwa wale ambao ulikuwa na wait wait uone kama huyu anaangukia kilo gani, so usachagua sasa huyu achaingia kwa kilo.
Ndio.
Kwa hivyo huyu ndiye ameingia kwa kilo.
Sasa huyo ndio naanguka naye.
Sasa unaanguka naye, unapita naye. So ukishapita naye, basi unakuta kwamba lazima ukuwa hapo sasa hautafanya double dealing.
Yes.
Kwa hivyo utakuwa hata kama kuna mawasiliano ulikuwa naye para awali, unakatanga ile mawasiliano.
Yes.
Maana nimewahi kuta kwamba mtu ako kwenye ndoa, lakini bado yule mchumba wa kwanza, bado ex girlfriend wanasema, bado ana communicate na yeye na bado ako kwenye ndoa.
Ex. Yes. Yes.
Mwingine unakuta anasema kwamba mke wangu anajua ama mume wangu anajua.
Yes.
Lakini unakuta kwamba hii inafunjanga hiyo ndoa.
Yes.
Maana nimewahi ona mmoja ambao unakuta kwamba yeye kwa sababu ako kwa uchumba, unakuta tena anarudi anaenda anaona mchumba mwingine.
Yes.
Na yule mwenye wako na yeye anajua kabisa huyu sasa anaenda kuona fulani. Na hiyo kitu ilileta shida hata karibu waachane. Kwa sababu yule mtu licha kwamba ameingia kwenye uchumba, bado hajafanya decision.
Yes.
Kwa hivyo lazima mtu akiingia kwenye uchumba anaachana na yale ambao alikuwa naye ya kwanza. Hata kama alikuwa mzuri aje, kwa nini hajaolewa naye?
Yes. Ndio.
Kwa nini hajaoa yeye? Kwa hivyo inabidi ya kwamba anaachana naye ili aweze kuwa na msimamo ya kwamba sasa sitafanya double dealing.
Yes.
Kwa hivyo hata kama alikuwa anampatia pesa, sasa anaachana naye.
Yes. Ndio.
Anaamua sasa huyu ndio nitaolewa na yeye.
Ndio.
Maana haya mambo nakuta kwamba inafanyika na ndio inakuja inafunja watu moyo baadaye. Sababu ya kwamba anakuta kwamba vile alivyotarajia kumbe sio vile.
Ndio.
I remember, wacha nipeane example yangu, maana mtu hupeana kila ako nacho.
Yes.
Siku moja nikawa kuna mchumba ambao nilikuwa nimempenda na nikawa nimepanga kumuoa.
Yes.
Nikawa nimempeleka even kwa my bishop. Na tulipofika mahali pale, mimi natarajia kwamba nitamuoa. Lakini ilipofika pale ambapo nikaanza kuona mienendo yake imeanza kubadilika. Nikashindwa mbona imebadilika. Mungu akaniletea ndoto. Nikaona kuna mwingine ambao wako na yeye kwa njia.
Yes.
Nikashindwa huyu naye ni nani? Nikaenda nikamuuliza, kuna mtu nimeona naye mko naye, ni huyu ni nani? Akaniambia hapana, huyu unajua tulikuwa tunachuana na yeye kwa sababu ni family friend. Lakini mimi nikaona hapana, kuna question mark hapa, maana matendo imebadilika.
Ndio.
Na finally nilienda nikamkuta wakiwa na yule mtu. So iliumiza moyo wangu sana.
Ndio.
Kwa sababu kwamba hakuwa amefanya uamuzi, ili hali mimi nimefanya uamuzi. So ndio maana ninaona kwamba ni vyema tuelewe ya kwamba double dealing is very dangerous.
Yes.
Kama umeamua kuolewa na mtu, amua.
Ndio.
Kama umeamua hautaolewa, amua.
Amua.
Kwa sababu hapo katika uchumba unafanya decision.
Okay.
Hauwezi ukalazimishwa. Kwa hivyo tusifanye double dealing wakati wa mauchumba.
Yes. Kuwa na mmoja.
Lazima usimame na mmoja.
Okay.
Yep. Jambo lingine, lazima tu avoid sexual. Maana hapo pia kuna kuanga na shida.
Hapo ndio kazi iko.
Kwa sababu unakuta mtu anakuta kwa sababu amekusuggest kwamba anataka kuoa ama uolewe naye.
Yes.
Na unakuta kwamba hapo sasa anakuwekea zile sheria. Mwingine anakuambia kwanza lazima upate mtoto wangu ndio tuoane.
Ndio.
Maana hizo kesi nimekutana nazo.
Ehe.
Unakuta kwa sababu hajafanya ile uamuzi. Sasa anataka kufanya kama ile mic testing.
1 2 1 2.
1 2 1 mic testing hiyo.
Yes.
Na ambapo is very long. So we need to avoid sexual dealing katika courtship. Sababu hapo sio mke wako, hapo sio mume wako.
Ndio.
Na wakati mtakapoona mkiingia kwenye ndoa, basi mtakuwa na hiyo sasa hiyo free.
Ndio.
Na ndio maana katika courtship unakuta mtu wanapitianga kwa msitu, wanapitanga kwa kona kona, kwa sababu hawataki kujulikana.
Yes.
Hata uwezi ukampeleka direct kwa nyumba ukiwa kwa hiyo, kwa sababu unajua hii kitu ni makosa na si halali kabisa, lakini unakuta kwamba unakifanya.
Si makosa, yes.
Lakini sasa inahitaji ujue ya kwamba the moment you do sexual in courtship, hata kwa ndoa mtaaminiana.
Yes. Yes.
Ndio unakuta kuna mtu ambao unakuta kwa simu ya mke wake anaangalianga kila siku nani amepigia yeye simu, nani ambaye amemtext, anachunguza hiyo kwa sababu amuamini, kwa sababu anajua vile alianguka naye the same same ataanguka na mwingine. Kwanza ikiwa walianguka saa 1 ya jioni ama saa 2 hapo, basi yule mwanamke akikosa hiyo saa kuingia kwa nyumba, lazima akifika aulizwe kwamba ulikuwa na nani?
Yes, inakuwa wasiwasi. Umetoka wapi?
Nani ulikuwa umesimama na yeye?
Yes.
Na ulikuwa umeenda kwa nani? Sababu ile masaa anajua alianguka naye, na basi hapa tena anaweza kaanguka na mwingine. Kwa hivyo amwamini kwa sababu ya nini? Vile aliweza kuanguka kwake ndivyo ataanguka kwa mwingine. So katika courtship tunahitaji to avoid mambo ya sexual kabisa.
Yes.
Mambo ya kufanya hayo matendo. Maana hayo ni matendo kwenye ndoa, si kwenye uchumba.
Yes.
Na ndio unaona Mungu anatuambia katika neno lake pale Wakorinto wa kwanza mlango ule wa 3:17.
First Corinthians.
Nafikiria chapter number 3 verse 17. Maana lazima tuelewe ya kwamba mwili wetu ni hekalu la Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Sio, kwa hivyo ikiwa ni hekalu, Mungu anasema ya kwamba ukiharibu hekalu langu nami nitakuharibu.
Ndio.
Na unakuta kwamba kuna watu ambao wameingia kwenye ndoa na ndoa zao zimeharibika kwa sababu waliharibu hekalu la Mwenyezi Mungu.
Yes.
Naomba Princess tusomee hapo kama umefika hapo.
First Corinthians.
Chapter number 3 verse number 17.
Aha, sawa sawa, acha nisome.
Ehe.
Inasema kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu ambalo ndilo ninyi.
Ehe. Ehe. Amen. So unakuta kwamba Mungu anatuelekesha pale kupitia Paulo ya kwamba sisi ndiyo hekalu la Mwenyezi Mungu.
Yes. Ndio.
Unajua watu wengi wanafikiria hekalu la Mwenyezi Mungu ni kuwa na ile jengo.
Yes, kanisa.
Jengo ni tofauti, pale ni mahali pa kuingia, tunakusanyika.
Yes.
Tunaita hema.
Ni mahali pa kusanyika. Lakini hekalu la Roho Mtakatifu ambalo la Mwenyezi Mungu, mahali Mungu anakaa kwenye miili zetu ama kwenye roho zetu. Kwa hivyo kwa sababu anakaa roho zetu, sasa hii mwili ndio hekalu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo lazima tujue ya kwamba the moment tunaharibu hekalu la Mwenyezi Mungu, na hiyo ndio ile sasa kufanya sexual before marriage, hiyo ni kuharibu hiyo mambo tunaita hekalu la Mwenyezi Mungu. Kwa sababu sasa umefanya tendo la kujichafua. Na ndio maana Mungu aliruhusu wale ambao wameolewa. Na ndio naona pale First Corinthians chapter number 7 anaelezea kwamba iwapo mtu ameolewa ama ameoa, hana uwezo juu ya mwili wake. Kwa hivyo hawezi akakataa mambo ya mwili wake. Maana sasa hana freedom ya mwili wake. Sasa anaweza akaruhusu mwenzake. Kwa hivyo hawezi akakataana na mwili wake. Lakini katika uchumba sasa si mke wala sio mume. Kwa hivyo unahitaji avoid sexual.
Yes.
Kwa sababu kuna mtu unakuta kwamba wakati huo ndiye anakuta kwamba anakudanganya, anakuambia kucha uende unifulie nguo.
Yes.
Haipaswi kufua hata nguo za mwanaume ambaye anakutarajia kuolewa naye.
Yeah? Hey.
Ehe.
Apostle, sasa hapo kwa nguo sasa utajuaje anaweza kufanya kazi ni because Apostle hapo unajua pia ulisema lazima pia uangalie mtu wako na bidii. Sasa kama utakuwa unachukua mtu labda aoshi vyombo ajui hiyo kufua nguo, sasa hapo inakuwaje?
So Captain, lazima tufahamu hivi ya kwamba iwapo huyu mwanadada umempata ni msafi, inamaanisha anajua kufua nguo.
Eh. Yes.
Mhm.
Kwa hivyo kama anajua kufua nguo zake, the same same anajua kufua nguo zako.
Yes. Uh-huh.
Kwa hivyo hawezi akakuwa kwamba ajui kufua ya kwake kisha arudi kufua ya kwako, ashindwe kufua ya kwako.
Yes.
Na unakuta kuna mwanaume ambaye mmoja ninakumbuka vizuri alisema kwamba mimi naweza oa ache mwanamke ambaye sijui.
Yes.
Mhm.
Kwa sababu so anataka kwanza aende afanye mic testing ili aweze kuolewa kuoa sasa mtu huyo.
Yes.
So unakuta kwamba hiyo ni ile mambo ambayo inakuja kuharibu baadaye. Kwa hivyo unapoenda kwanza uanze kufulia mwanaume nguo achakuwa mume wako.
Mhm.
Sasa hapo ndiye anajuanga weakness zako zote.
Mhm.
Uh-huh.
Na katika ile weakness ambayo atakayejua, kuna mahali ambapo itabidi ya kwamba atatafuta mwingine.
Yes.
Mhm.
Na unakuta kwamba wale watu ambao waliofanya sexual before marriage, wengi wao hawakuoana. Walirudi kuoa wengine.
Yes.
Ni kweli.
Na unakuta kwamba wale watu bado wanafuatana tu kwa simu.
Mhm.
Wengine wanatafutana even kwa mtandao, kwa sababu ya kwamba wale watu hawakuwa na ile nia ya ndoa, walikuwa na nia ya tendo la ndoa.
Yes.
So hizo ni vitu tofauti. Na unakuta kuna watu ambao wanalipishanga hapo kisasi, kwamba kwa sababu yule mwingine amemwacha, unakuta kwamba anaacha yule mwingine, sasa kwa sababu ya ile machungu anaenda kulipisha kisasi kwa mwingine.
Ndio.
Unakuta kwamba kuna watu ambao wako na HIV wanalipisha kisasi kupea wengine, na ilihali wale wengine hawako wapatia. Kwa sababu ya nini? Kulipisha kisasi. Sasa kinalipishwa hapo kwenye sexual. Maana anasema kwamba asi hata mimi amenifanyia hivyo, na yeye anaenda kufanya the same. So unakuta kwamba kwa sababu ya hiyo machungu unakuta inamuingisha kwenye shida. Kwa hivyo ni lazima tuelewe ya kwamba in courtship tuelewe na kuacha mambo inaitwa sexual. Ili so inahitaji kama unaenda kuenda kutembelea huyo kijana ama unaenda kutembelea huyo mwanadada, uende ukiwa na mwenzako.
Yes.
Hakuna kuenda ukiwa peke yako na hakuna kukutana kwenye giza.
Yes. Lakini pia hapo umesema vizuri sana, lakini pia I think pia inafaa haya mambo watu waweze kuelewana before hiyo maybe before courtship, kwamba mimi nakuja, lakini unajua mambo fulani na fulani hatuwezi tukafanya, kwa sababu labda huwa inafika katikati mtu anasahau yale maagano ambayo mliweza kuweka.
Ehe. Ehe. Mhm. Unajua kwa nini hapo inakosekana?
Yes.
Kwa sababu pale kwa courtship hapo ndio mnafaa mfanye makubaliano.
Yes.
Kabla hujaitika kwamba nitaolewa na fulani, kabla hujaitika kwamba nitaoa fulani, kwanza hapo ndipo unafaa umwambie mimi nimeokoka.
Ndio.
Vile tulivyosema lazima uwe mcha Mungu. Unamwambia mimi nimeokoka, na wala watu ambao wameokoka hawafanyi tendo la ndoa kabla ndoa.
Yes.
Kwa sababu hii ni kujichafua, tunaitanga ni kwamba ni userati. Hiyo inaitwa userati. Kwa hivyo kwa sababu hutaki kufanya userati, utamwambia mwenzako before ya kwamba mimi hatutafanya tendo la ndoa until tumeoana. Kama atasikia kwamba hatawezana naye, uache na mapema, kwa sababu sio mke wako na sio mume wako. So uachane na mapema ili yeye aende mwingine, atafute huyo mwenye atakubaliana na userati. Lakini wewe ukiwa umesimama vizuri, unamwambia hiyo iwezekani, hata afadhali ya kuache, hata kama ako na pesa, eli akuache, kwa sababu the moment atafanya utakubaliana na yeye, number one, amekuona you are very cheap, na hakuna siku atakuamini.
Ndio. Ndio. Yes.
So atakuwa hata kila wakati anakuzuku tu.
Akikupigia simu ukose kuchukua, hapo ndiye anajua, oh, kwa hivyo leo ako na mwingine.
Yes.
So kwa sababu ya hiyo kudoubt ilikuja kupitia nini? Ulikubali kufanya sexual. Afadhali umkatase kabisa, hata akikasirika ili akasirike na akuache, lakini ubaki kwa utakatifu.
Ndio. Yes.
Kwa hivyo mambo ya sexual lazima tu avoid in courtship.
Na hata pia nakumbuka masomo ya Jumapili iliyopita vile umesoma kitabu cha Mwanzo, nakumbuka pia father akisema kwamba labda pia watu wakifanya tendo hilo kabla ya ndoa, wakati ambapo mnaingia kwenye ndoa, yani there is no test, yani inakuwa tu kama kawaida, yani hakuna, ushazoea.
Ehe. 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 Yeah. Usazoea.
Sasa ukiona hakuna kitu kingine kipya, ndio labda pia huwa inachangia labda pia watu wengine kuanza kucheat.
Yeah. Kabisa. Sasa kwa sababu number one, unajua sasa pale mlidanganyana mkiwa courtship.
Ndio. Ndio.
So the moment pia utaingia kwenye ndoa, ile test tayari, ile tamaa ya mwenzako tayari isakwisha. So inabidi ya kwamba unakaa naye ako kwa nyumba ndio, lakini unataka kutesti tena pale mwingine, uone tena utofauti sasa.
Yes. Yes.
Kwa sababu ya nini? Wewe pale kwenye courtship ulianza kutest.
Yes.
So kwa sababu hiyo testing ulianza, itabidi tena ufanye hata ukiwa kwenye ndoa. Kuna hata wanawake tena wanafanyanga mambo, wanafanya double dealing pale nje, na ilihali bado ameolewa. Sijui kama umeisikia kesi kama hizo, unakuta kwamba mtu hata amepata mtoto nje ya ndoa na bado ako kwenye ndoa.
Zipo. Yes. Ndio.
Na ukiangalia unakuta kwamba huyo mwanaume hakuna kitu hawezi amfanyii. Kama ni chakula, kama ni nguo, kama kila kitu anamfanyia.
So ni vile sasa alikuwa ashazoea.
Na ndio maana unakuta kwamba kuna hata shamba boy na anaweza kupata mtoto na yule mwajiri wake.
Yes. Yes.
So shamba boy hana pesa, yule ni bosi wake, lakini anapata na yeye mtoto kwa sababu ya nini? Ya kwamba yule mtu sasa bado anafanya ile mic testing.
Yes.
So hawezi kawa na ile msimamo.
Sababu alikuwa amezoea kufanya mic testing.
Yeah. Kwa hivyo ni vizuri mtu akuwe abstained until ameingia kwenye ndoa.
Yes. Alright.
Yep.
Pia kuna mtu anasema hapa tendo la ndoa ni maagano ama covenant, na pia anasema ni hatari kufanya maagano kwa sababu kuyavunja ni kazi. Anaitwa Pastor Lawrence.
Amen. Maana tunaitanga kwa lugha ya pale kiroho, tunasemanga kwamba soul tie.
Solta, yes.
So mnakutanga mumeungana kwenye damu. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba nao wale watu ambao atakayefanya ukaapa ama akaungana na ukaapa kwa njia ya tendo la ndoa, naye pia amekuwa kaapa. So the moment unaungana na, kuna roho ambao unapokea kutoka hapo. Kuna ile tunaitanga blood covenant.
Yes.
Hapo ndio inafanyikianga. Na unakuta kwamba yeyote ambaye amewahi fanya tendo la ndoa na wakafika mahali wakaachana, hata kama hawakuoana, unakuta kwamba katika kipindi ile wakikutana, kuna mmoja lazima kuna kustuka.
Kuna mmoja atashawishika.
Hata mwingine unasikia anasikia abadilishe njia, kwa sababu sasa ile covenant walioungana ya blood.
Yes.
So unakuta kwamba hata wakiachana miaka mingapi, bado kuna wakati anamkumbukanga.
Yes.
Hata akiwa kwenye ndoa kuna siku anamkumbukanga, kwa sababu ile covenant ya blood ambao waliofanya katika ule upande wa sexual. Na ndio maana Mungu anasema kwamba mtaungana na mtakuwa kitu moja. Kwa hivyo the moment utaungana na ule jamaa ama yule mwanadada katika courtship, mkafanya tendo la ndoa, mumekuwa kitu kimoja.
Yes.
Kwa hivyo hata mkiachana bado mko kitu kimoja. Ndio maana kuna watu ambao waliofanya haya matendo ya ndoa kabla ya ndoa wakaachana, labda wamefanya na watatu, wamefanya na watano, kuna watu hata mpaka 20. Na wanakucha wanaingia kwenye ndoa, sasa ile wameamua kuingia. Unakuta ako kwa hiyo nyumba lakini ako na watu 20. So unakuta kwamba hata akijaribu kupendwa ama akijaribu kupendana apendeki, kwa sababu ya kwamba ile bado wale wengine wanamwambianga wewe ni wetu.
Hapendeki.
Sababu bado ile covenant walio make. Na unakuta kwamba kuna mtu anafanya sexual leo na mtu kesho anafutwa kazi. Sababu kuna mambo ya kubadilishana pale.
Yes.
Kuna damu ambayo inabadilishana pale. Ndio maana hata HIV inakuwa transmitted pale. So unakuta kwamba katika ulimwengu wa kiroho the same inafanyanga maagano hapo. Na ukifanya hapo before marriage, ndoa yenu haiwezi ikasimama unless mtu kabisa sana.
So unasema pia iko na madhara yake.
Siku moja tutaongea, Mungu akitujalia hiyo neema.
Alright. Okay.
Yep.
Kuna mtu pia anasema naomba kutoka kwa mshauri, ni ipi bora, ni kuachana kabla ya kuoana au baada ya kuoana? Kwa sababu mimi nadhani huyu ambaye amekujua akakuacha kabla hata mkioana, atakuacha tu kwa sababu akijua huo udhaifu bado tu atakuondokea.
So ni vyema muachane kabla ya ndoa kuliko kuachana kwenye ndoa.
Yes.
Kwa sababu pale kwenye ndoa tayari mumefanya maamuzi.
Ndio. Yes.
Hata watu wa jamii wameshajua, majirani wasajua, so kunakuwa na aibu pale.
Ndio. Yes.
Lakini kwenye uchumba bado hujafanya maamuzi Ya kutosha kwamba sasa huyu ndio nitaishi na yeye miaka yangu.
Yes. Juu anasema hivi kwa sababu ulikuwa umesema mtu akienda kufuliwa ataona udhaifu wako na labda atakuacha. Labda pia ukiingia kwa ndoa, labda pia kutakuwa na ule udhaifu, lakini I think ulishafundisha hiyo kwamba kuna zile mambo ambayo unafaa kuangalia kwa yule mtu ambaye unafaa kuoa ama kuweza kuolewa. I think hiyo ulishajibu.
Ya, na nikasema pale kwamba iwapo utakuwa umemuoa ama umeolewa naye ukapata kuna udhaifu ambao hukujua ilikuwa imejificha pale kwa ndoa, sasa unaweza ukamrekebisha.
Yes. Ndio. Ndio.
Unaweza ukamwambia sasa hii sifai, ifai ufanye, ama hii silipendi, fanya hili.
Ndio. Yes.
Sababu pale mnaweza rekebishana kwa sababu tayari mshaingia kwenye ndoa. Maana Mungu pia anachukia taraka.
Yes.
Kwa hivyo msiachane wakati wa ndoa, muachane kwa courtship, maana hapo hakujahesabika ya mwingine.
Yes.
Hapo kila mtu ako single, wanasemanga kila mtu ako bachelor.
Yes.
Kwa hivyo hapo unafaa uachane before marriage.
Okay.
Yeah.
Yes. Hapo nadhani tuko sawa.
Thank you.
Na labda Captain niulize tu swali, labda kuna yule mwenye alijipata ako na hiyo soul tie labda ya watu more than one.
Ehe. Ehe. Ehe.
Na unapata anasema nimesumbuka sana labda kwa upande wa ndoa.
Ehe.
Labda anaweza vunja aje hiyo soul tie ili aweze labda kuoa ama aweze kutulia kwa ndoa yake.
Ehe. Ehe. Okay, ni swali nzuri Princess.
Lakini pastor ulisema ituongelee next time. Ama unaona utaijibu leo? Eh?
Wacha nimjibu maana ameuliza kwa sababu first lady ndio wanafaa kupewa.
Ehe. Okay, wanasema sawa. Girl child, girl child.
Yeah. So pale kama mtu amesaa kuwa na hiyo soul tie, kitu ambacho anafaa kufanya ni kwamba ili aweze kujitenganisha, kuna mambo lazima waende kwa kuhani.
Yes.
Kwa kuhani nikasema ya kwamba ni yule ambaye anasimama mbele ya Mwenyezi Mungu kumwakilisha.
Yes.
Huenda akawa ni father, huenda akawa ni mchungaji. So unaenda kwake na you confess ya kwamba nilifanya, tunasemanga kutupu.
Yes. Ndio.
Uende utupu hiyo dhambi na ukiri kwamba usiende kumwambia kwamba mimi ninatupu dhambi zote, mwambie ulichokifanya.
Lazima ukuwe specific.
Yeah.
Yes.
Umwambie kwamba mimi nilifanya hii, tendo hili nililolifanya, na sasa hapo ndio kutupu.
Nilifanya uasherati, nilifanya uzinzi. Ndio.
Na yeye akusomee, akukemee, si eti akupembeleze ndio utoe sadaka mingi. Hapana, akukemee vizuri ili uogope. So anapokukemea hapo, maana umesaa tupu, so inakuwa katika hali lazima utupu na pia ujitolee dhabihu ya kujitenganisha na ile soul tie.
Soul tie.
Yeah.
Okay. Hiyo ni kwa kimuhtasari tu.
Hiyo ni ya kimtasari.
Okay. Wacha niona Simon Mbutu hapa. Simon. Yes, morning. Tuko poa.
Salama, tunashukuru.
Salama.
Nimesalimika.
Umesalimika.
Uliza.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Sawa sawa. Ehe.
Ehe. Yes. Ndio. Yes. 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 Okay. Asante Simon. Apostle, kazi kwako.
Kuna hapo mahali sijampata kwamba yule mwingine alikataa ama anasema aje huyu wa pili. Hapo ndio sijamuelewa vizuri.
Anza na ya pili kwanza.
So ile ya kwanza alikuwa ameuliza kwamba kuhusu kama mulikuwa mumefanya tendo la ndoa kabla marriage na mkaenda mkatubu.
Yes.
Anauliza, je, ni halali? Maandiko inatuelekesha vizuri kwamba in the book of Isaiah chapter number 1 and verse number 18 ya kwamba iwapo tumefanya dhambi hata kama zikawa nyekundu kama damu, tukisaa tubu tunasamewa, tunakaa weupe.
Yes. Yes.
So kama umesaa tubu, basi hapo sasa umekuwa mtakatifu, bali tena usirudie.
Yes.
Unajua kuna mwingine anaenda anatupu the same same, tena anarudi anafanya, anasema si nilitupu.
Tena narudia. Yes.
So unakuta kwamba maandiko yanasema kwamba ukisasamewa hakuna damu nyingine ya kukuosha mara ya pili. Kwa hivyo kama umesafanya dhambi na umeenda umetupu, inakubalika, lakini bali usirudi tena kufanya lile tendo.
Yes.
La ndoa before marriage. Hiyo inafaa hivyo. Na kuna wengine unakuta kwamba, na pia kuna kuanga na kanisa zinakuanga na sheria zao. Kila kanisa iko na sheria za katika hiyo upande.
Yes.
Unakuta kuna wengine ambao ukisafanya hivyo sasa mtaombewa kuoana, hamtafanya wedding. Na hiyo inakuanga pia inakubalika. Lakini hiyo inakuanga ni usauli wa mchungaji yule ambaye anasimamia kwa ile madhabahu. Lakini the moment tu umekiri kwamba umefanya dhambi na umekubali na ukaacha hiyo dhambi, ni halali, unaweza ukafanya harusi na unaweza kubalika uendelee.
Yes. Labda pia alikuwa anasema pia mtoto alipatikana hapo kabla mjaweza kufunga ndoa. Hiyo pia ndoa mkifunga ni halali.
So kwa sababu sasa hapo Musa kiri, si ni kama kuna wale watu ambao unakuta kwamba wameoana ama wameoana wanakaa, baadaye wanarudi wanafanya wedding.
Ndio. Yes.
So naye pia hiyo ni the same, so long as tu mmekiri kwamba mlifanya dhambi na mkatubu hiyo dhambi.
Yes.
Sasa mnaweza mkakubalika mkafanya tena harusi nyingine ama harusi yenu sasa. Na pale kuna mahali ambapo ninafikiria aliuliza kama yule alikuwa anaongojea mwanzo na akafika mahali ambapo yeye akakataa.
Yes.
Je, akarudi kuoa huyo mwingine ni halali? Ni halali kwa sababu waliachana kwenye uchumba.
Kwa sababu ni kwa courtship.
Ya, haikuwa mke wake.
Yes. Ndio.
Na nikasema pale awali kwamba yule ambao niliyetarajia aliniacha nikiwa kwenye courtship na nikakuja kuoa mke mwingine. Na kwa sababu Mungu alikuwa amejua kwamba huyu labda, unajua kuna wakati mwingine unakuta kwamba tunaona kama Mungu ndiye ametuacha tumekosea hapo ama tumeachwa.
Yes.
Unakuta kwamba kulikuwa na lengo na sababu, labda yule mtu hata angekuwa ni wa kukutoa meno.
Yes. Sasa zingine pia ni sababu.
Sababu labda Mungu anasababisha ili kuume ndio umwache, kwa sababu ikiwa ni rahisi hutamwacha.
Kweli.
Unajua kuna watu wanaachana wakiwa na upendo, wanaachana kama wamekosana.
Yes.
So Mungu ana make sure kwamba mtaachana katika uchungu, ndio usiwahi mfikiria. So ni halali kuenda kuoa mwingine kama yule wa kwanza ameweza kukataa, juu si au kwa halali.
Okay.
Yep.
Mhm.
Sasa jambo lingine ni kwamba sijui kama Princess uko na swali,
Yes.
Niko sawa kabisa.
Jenzi uko na swali ama uko sawa? Tusifanye maandamano.
Eh.
So jambo lingine ni kwamba hatupasi kulifanya ni kuwekesha pamoja ama kufanya investment pamoja.
Ndio. Mhm. Yes.
Hiyo ipaswi tukiwa kwenye uchumba.
Kwamba mimi na Masi tumekutana tunasema tufungue saloon. Yes.
Ama mfungue kuuza peli ya nguo ama kuna hoteli fulani.
Eh. Wacha nione, wacha tu Apostle kidogo nichukue. Radio Soto, hello. Yes. Poa sana. Ehe. Uko na swali? Ehe.
Aha.
Swali moja imeenda. Mhm. Umesema hawafai ku save ama kuwekeza ama kuinvest pamoja.
Ya, kwa sababu tuseme kwamba huyu ni mchumba wako, atakuwa kwenye ndoa.
Yes.
Mnaweza kuwa yes, mumeamua kwamba mnataka kuoana, lakini mambo hubadilikianga pale mwisho.
Ndio.
Mhm.
Mhm.
Na ndio unaona hata katika serikali yetu saa hii imebadilikia pale mwisho.
Mhm.
Yes.
So pale mwanzo tunaweza kubaliana kwamba tunaenda pamoja, lakini mwisho wake tukakosa kufikia ile lengo la ndoa.
Mhm. Ndio.
So inafaa kwamba ukiwa kwenye uchumba usikubali kuinvest na mwenzako.
Yes.
Ya kwamba sasa tunanunua shamba kwa sababu sasa tutakuja kuoana, tunanunua gari, tutafungua biashara.
Eh, ndio.
Hiyo investment haifai kuwa hapo.
Unalipia mwingine school fees ama school fees inakubalika?
Sasa hapo haikubaliki.
Ehe.
Maana hiyo ndio unakuta kwamba katika uchumba ukiangalia leo hii vijana wengi wanauana.
Yes. Ndio.
Haita labda anaua mwenzake ama anajiua yeye kwa sababu ya ile investment aliyofanya.
Mhm. Yes. Ndio.
Mtu anapiga hesabu anasema kwamba huyu mtu nimemsomesha hizi siku zote, nimemlipia, alafu sasa anarudi anachukua mwingine.
Na anataka kuniacha. Ndio.
So ana make sure kwamba labda awaue wote ama uwe yule mwenzake ama amuue na kisha ajiue yeye, sababu ya ile machungu ambao alipoteza.
Yes. Ndio.
So ndio maana unakuta kwamba hatufai kuinvest kwa uchumba, sababu huyo si mke wako wala si mume wako, ni mtu mnaweza achana end time.
Ndio. Ndio.
Hamkai pamoja.
Yes.
Kwa hivyo huyo unajua kwamba huyu si wa kukaa naye, lakini nia ni ndio ni ya kukaa naye, lakini hujaingia bado kukaa. So inahitaji kwamba usiweze kuikubali kuinvest. Na maana katika hiyo kuinvestment unakuta kwamba katika hiyo hali inakuanga na mauchungu katika kuachana sana. Na sasa kwa sababu ya kuavoid hiyo mauchungu, na unakuta kuna mtu ambaye anafika mahali kwa sababu aliinvest na yule mwenzake akamwacha, huyo mtu anafika anasema sitawahi olewa.
Ndio.
Sijui kama umekutana na kesi kama hiyo. Mtu anasema sitawahi olewa na mtu mwingine.
Kweli? Yes, yes.
Kama yule hakunioa sitaolewa, na kama yule sitamuoa sitaoa tena mwingine, kwa sababu ya ile investment ama ile kuwekeza alikuwa amewekeza kwa ule mtu.
Ndio. Yes. Naam.
So anaona kwamba sasa hii nimeenda hasara.
Yes.
Kuna mtu mmoja ambao upande ule wa kwetu alikuwa ni walioana, wakaingia kwenye ndoa, na katika ile ndoa mwana dada akasema kwamba yeye anataka kwenda kusomea kazi moja ambayo ilikuwa imetokea.
Yes. Yes.
Alikuwa anataka kwenda kwa askari. So akatoka akakubalika. Yule mwanaume akachukua mbuzi zake, ng'ombe zake, mali zake akauza ili amlipie aingie kwenye ile kikosi.
Yes.
So alipofika pale, akafika akamwambia sasa juu nishaingia ndani, naomba nichukue mtoto. Walikuwa na mtoto mmoja.
Yes.
Akamwambia wacha nichukue huyu mtoto ili niende nimpeleke kwa mama, maana wewe utamuweza peke yako.
Yes.
Alikuwa mdogo, alikuwa na miaka 4 wakati huo. Kwa hivyo ndio nikimaliza shule, maana ile training wanaendanga, ndio nitarudi na mtoto.
Yes.
So yule mwanaume akawa siku ile alienda graduation, hakupata yule mwanamke akiwa peke yake.
Mhm. Yes.
Aliyemvalisha maua alikuwa ni askari mwenzake.
Wow.
Hey.
So ile kitu ilimfunja moyo mpaka leo hii anasema yeye hawezi akaoa.
Mhm.
Kwa sababu ya nini? Aliinvest kwa yule mwanadada.
Mhm.
Na hawakuwa wamefanya kuamua sasa kukaa kwenye ndoa.
Yes.
Unajua watu hiyo sasa unakuta kwa mtu anasema si ukuje unitembelee kwangu.
Mhm.
Hiyo si kufanya uamuzi wa kuoana.
Yes.
Kuoana sasa ni kupitia halali kwa watu wajue, hata wazazi wenu wajue ya kwamba hawa watu wanaoana.
Mhm. Ndio.
Sasa hiyo ndio sasa hapo sasa ndio mnaweza kuitwa wenye ndoa.
Mhm.
Unakuta hata serikali sasa hii imekuja kwamba kama unaishi na mtu na una certificate inabidi ulipiange tax.
Apostle, acha nione hapa chairman. Ole Namuga. Karibu.
Nimesalimika. Asante. Asante sana. Ehe.
Eh.
Ah, karibu. Ehe. Okay.
Mhm. Eh. Hey. Mhm.
Eh. Mhm.
Mhm. Mm. Mm. Asante sana.
Asante sana.
Ole Namuga anasema how long?
Mm.
Yes, wiko muda ama inategemea.
Vizuri sana. Ameuliza maswali mazuri.
Yes.
Amefanya hata tucheke hapa ndani ya studio.
Mm.
So katika uchumba kuna muda wa kuchumbiana.
Yes. Hapo shikilia hapo, kuna simu nyingine hapa. Hello Radio Sotwa. Yes. Mzuri sana.
Salama.
Yes, Asbel. Ehe. Mhm. Yes. Mm. Yes. Okay, asante sana.
Mm.
Yeye anakubaliana lazima watu wakae kwa muda fulani.
Mm.
Ehe.
So tukijibu yule rafiki yetu ni kwamba kuna muda wa kuchumbiana.
Ole Namuga. Mhm. Ndio.
Mhm.
Maana huwezi ukajua leo nijue princess hapa leo, alafu namwambia nimekupenda nataka nikuoe.
Kuna wale wanasema love at first sight.
Mm. Mhm.
Yes, hiyo hiyo first sight.
Sasa
Nimekuona tu ukanipendeza tukapendana.
hiyo sasa hapo kumpenda hufai kuanza kumwambia sasa nataka sasa uwe mke.
Yes. Mm.
Labda amefurahisha, nimeona anaongea vizuri,
Ama labda hata alikuwa kwa maombi akaonyesha ni huyu.
Yani tu unajua kuna ule mtu mara ya kwanza roho inakubaliana, yani you attract each other.
Kabisa hiyo inafanyika na inakubalika, lakini imaanishi umuoe siku hiyo ama siku mbili.
Yes. Ndio.
Maana hapo yes, umemuona amekupendeza, lakini kuna weakness zake hujajua.
Ndio. Yes.
Man, everybody ako na weakness.
Ndio.
Na katika ile weakness hautajua kwa siku moja. Kuna ile ya kujificha sana, kuna ile inateki muda ndio ijulikane, kuna ile inajulikana kwa haraka.
Yes.
Kama watu wa kuongea haraka, sana sana wale wanapenda kuongea huwa wanajulikana kwa urahisi.
Yes.
Lakini yule mtu ambaye amenyamaza, yule ni ngumu sana umtambue.
So Ole Namuga alikuwa anaona pia amerudi hapo.
So
Acha nisikie chairman.
asante.
Asante sana chairman.
Sasa asante.
Labda pia alikuwa anavuta hewa. Unajua huwezi kaa ndani ya nyumba na umevaa koti Alikuwa anasema muda. Sijui kama kuna specific time ama apostle pia inategemea.
Ya, kuna muda wa kujua mwenzako. Of course ijaandikwa kwa Biblia kwamba tujuane kwa muda fulani, lakini kwa sababu ya wanadamu kusoma mwenzako kunahitaji kuchukua muda.
Ndio. Yes.
Na muda ni kwamba usichukue zaidi ya miaka 3. Kwanza ikiwa mwaka wa pili na kuendelea inakuanga very risky ile uchumba kufunjika.
Haya, itabidi apostle nikatize kwanza. Mama Sabaya. Hey, hey. Hello na mo, hey. Sijui kama alikuwa hapo. Ndiye amekuwa anaongea, Hey.
Yes.
Haya, asante. Haya, asante Mama Sabaya. Haya, basi sasa hivi tunachukua tu maswali ya apostle kwanza. Apostle umesema kwa sababu ya mwanadamu kuna muda, umesema miaka 3.
Okay. Yes. So inakuwa very risky. Maana yule mtu sasa unakuta mumezoeana sana.
Yes.
Kwa hivyo hakuna kitu ambacho hakufahamu kwako. Ameona weakness zako zote. Kwa hivyo pale ni rahisi sana kuachana. So inahitaji kama unachumbia mtu, lazima ichukue muda wa miezi 6 mpaka miaka 2.
Yes.
Maana miezi 3 huwezi jua mtu. Lakini miezi 6 kama yuko karibu na wewe, ni vyema sana ujue ile tabia yake, ile weakness yake ni gani, ujue ni wapi ambapo unaweza ukatatua, ni wapi uwezi, ni gani utaishi naye.
Ndio.
Unajua kuna weakness zingine inabidi uishi nayo, na kuna ingine inabidi useme hii sitawezana naye.
Kweli. Sitaweza, yes.
So lazima uchukue muda wa zaidi ya miezi 6 mpaka miaka 2, usizidi miaka 2. Maana kufika miaka 2, hata kufika 2 inakuanga very risk. So ni vizuri uchukue kwamba muda ambao ni mfupi na sio mfupi vile tena, kwa sababu ya
Na sababu pia muda pia akasema hii mambo labda mchungaji anakukemea bado mko wachanga bado nini hapo, na sijui kunaendaje.
so hapo kwa mchungaji ambapo wakukemea, unajua tumepewa neema ya kutumikia watu, na katika ile kutumikia watu tunawatumikia, unakuta kwamba kuna watu pale wamesoma kutuliko, kuna watu pale wako na ufahamu hata kutuliko.
Yes.
Ile kitu tumepewa tu just grace ya kusimama pale mbele, na lazima tujue kwamba kama wachungaji tunaposimama pale mbele ya watu, tunasimama mbele ya wazazi wetu, mandugu zetu na madada zetu, maana kuna wale ambao ni wakubwa kutuliko.
Yes. Kweli.
So lazima tukue na heshima pale kwa madhabahu, maana wale watu si watoto, ni watu wako na akili zao, na wanapokuja pale kama watu wazima wakusikize, usichukulie kawaida, bali wamejinyima wakuja wakusikize kwa ile neema uko nayo.
Yes. Ndio.
Kwa hivyo ni vizuri kama mchungaji tuweze kuwa na heshima kwa wale watu, Na kuna mambo ambayo hatufai kuongea kwa madhabahu. Kama hiyo sasa kusema kwamba watoto mnakaa kama watu hawaja bado wanafungwa pampers, haifai. Hiyo ni matusi kwenye madhabahu, na hiyo ndio mambo ambao Mungu anakataa.
Yes.
Kwa sababu mchungaji ndio unakuta kwamba lazima mchungaji afundishwe kabla afungue kanisa, ili ajue mambo yapi ambayo yanafaa kufanywa na ni yapi ambayo hayapaswi kufanya. Sababu huwezi simama mbele ya watu ukaanza kuwatusi, ukawaambia kwamba wewe kama ni wenye dhambi, wewe ndio kazi yako wafundishe kuacha dhambi. Sio kwamba wewe ndio unajiona kwamba you are very holy.
Yes.
Na ndio maana maandiko yanasema kwamba hakuna yule ambaye ni mtakatifu, bali tunatafuta utakatifu. Kwa hivyo usikemee watu kwa njia ya kwamba kuwadunisha, waheshimu, warekebishe, maana wamekuja hapo kurekebishwa.
Alright, Apostle.
Na unapowakemea, wakemee kwa njia ya heshima.
Itashikilia hapo kidogo tuweze kupata anga za soto saa 3. Alafu tutakaporejea labda tutakuja kama dakika 12 hivi 15 tumalizie.
Okay.
Kwa sababu pia naona maswali yamekuwa mengi. Kwa sasa nampisha Bridget Agwenge. Oh,